Angalau wazee milioni 1 chini ya mpango wa Inua Jamii nchini wana sababu za kutabasamu. Malipo yao ya shilingi 8,000 ya kati ya mwezi wa Julai na Oktoba mwaka uliopita yametolewa na serikali. Pia kuna mpango wa kuwasajili katika bima ya NHIF.
We intend within 6 months we will have carried out all the data. That is by June. Everybody who attains the age of 70 and is vulnerable, not everybody who attains the 70.
Akiongoza shughuli ya ufuatiliaji wa utoaji wa fedha katika kaunti ya Kajiado, Katibu Joseph Motari amesema usajili katika NHIF ambao utafanyika kote nchini utachukua muda wa miezi 6.
And then from next time, which we are also going on with the process, which will they be getting as usual, because this has been arrears. There was that transition, that is why the delay has been there. But I want to assure you and assure the Kenyans that we are going to be consistent and we'll be giving this money.
Vilevile, katibu huyo ameahidi pesa zote za wazee zitatolewa kikamilifu. Inua Jamii ni mpango wa serikali wa kusaidia wasiojiweza wakiwemo maajuza, mashaibu na yatima. Bentura Kwamboka, Runinga K24, Nairobi.